Makini katika kuwalea. Ninasema hivi kwa sababu nina kesi zinaniumiza kichwa. Kila siku ya Mungu napokea kesi, na nyinyi washahidi wakubwa. Mawio ndani ya wiki utaambiwa mtoto amebakwa. Mawio ndani ya wiki utasikia mtoto amelawitiwa. Mawio ndani ya wiki utaambiwa mtoto ametupwa. Watu wanazaa watoto wanatupa watoto, wakati kuna watu wanahitaji watoto. Kwa hivyo ni lazima tuwe makini katika kuwatunza watoto wetu. Mtoto hawezi kuwa mzuri kama mama na baba mmeshindwa kushirikiana kumlea mtoto. Wala sio sababu ya kuwa baba na mama wameachana watoto wakapata udhalilishaji. Kabla hujaacha mkeo, kabla mama hujaomba talaka kwa baba, angalia mustakabali mzima wa mtoto wako. Baada ya kuachana na baba huyu, utakaa wapi? Mwanao atakula nini asubuhi? Atakula nini mchana? Atakula nini usiku? Lakini atasoma katika mazingira gani? Kuna kesi pale, baadhi ya mababa wakishaacha wanakimbia na majukumu ya kulea watoto. Huduma zote zinampata mama, ikizingatia mama hana ajira. Je, mtoto yule atakuwa vipi? Mama na watoto sita ameachiwa na baba, baba ameondoka, hatoi matunzo. Je, mama mzazi atashughulikia vipi watoto wale mpaka wawe wakubwa? Tunaomba sana katika familia na katika ndoa, kugombana ni jambo la kawaida. Haipendezi kitu kidogo talaka, kitu kidogo talaka. Sasa tumekuwa na wajane wengi majumbani huko, alafu na watoto wetu wanadhalilika. Hii kugombana gombana na kutoa talaka ina shida sana na inatupa uzito sana serikali. Kesi nyingi ambazo tunazipata za watoto wanaolawitiwa na kubakwa pamoja na kupigwa, utakuja kuona baba yuko mbali, mama yuko mbali, mtoto analelewa na bibi, mtoto analelewa na mjomba, na mjomba huyo huyo ndiye anayemharibu. Mtoto analelewa na shangazi, watoto wa shangazi wanamharibu mtoto. Ninaomba sana, tunapokuwa kwenye ndoa ni lazima tustahamiliane ili kwa mustakabali mzima wa watoto wetu. Hawa watoto hawezi kuwa viongozi kama hatujawalea vizuri. Na ninapozungumzia suala la ulezi, ninamaanisha pande zote mbili, maana baadhi ya wanaume wanahisi ulezi ni wa mama tu, sio wa baba. Ninaomba nitoe wito kwa wazee wa kiume. Tunapozungumzia suala la malezi, tutambue kwa malezi ni ya baba na mama. Mtoto atacheza vizuri hapa, akimwona baba yake hapa anamtunza, akimwona mama yake hapa anamtunza. Ninashukuru sana leo tumeona wanaume wengi wamejitokeza katika kuja kuwatunza watoto wao, katika kuwacheza na watoto wao, lakini tumewapenda kuwa wamejumuika na sisi wanawake kuja kuliangalia hili zoezi zima la hii function. Kwa kweli mimi nikushukuruni sana. Nikushukuruni kwa sababu mumeona umuhimu wa kuja hapa. Kuna baadhi ya mababa wanaona upuuzi, huenda kwenye function ni kupoteza muda. Kwa nini siku hiyo asiende kuingiza 300,000 au 100,000 au 50,000, aje huku anarudi mtupu? Lakini lazima tuwe tufahamu kuwa Zanzibar tuna sheria ya mtoto namba 6 2011. Ndani ya sheria hii kuna haki ya kupata elimu, kuna haki ya kucheza. Mtoto amepata elimu, leo anataka kucheza, ni lazima tuwape mashirikiano watoto waelewe, baba yupo, mama yupo, ninacheza, ninaimba, ninatoa ujumbe mbele yao, wananiona. Leo tumeona ma MC wanawake wamekuja, mimi nimefurahi. Mimi ni mdau wa wanawake na ni mdau wa watoto. Kwa hiyo unapomuona MC mwanamke na namuona MC mwanamume, lakini kasimama kweli kama mwanamume, hakuwa na legalega, ninapata picha kuwa hawa watakuwa viongozi wa baadaye, Mungu akipenda. Kwa hivyo ni lazima tuwe makini katika kuwanyoosha watoto wetu.
Labda niseme ni mwendelezo, maanake ni mahafali mengi sana yameshapita kwa ujumla, lakini kikubwa lengo hasa au tumejipangaje ni kwamba unajua sasa hivi elimu maanake inatakiwa iwekezwe kuanzia ule msingi kabisa tayari, na ukichukulia kwa ujumla ni kwamba sasa hivi kuna mabadiliko makubwa ya elimu. Watoto wanatakiwa wawe ni competent zaidi, sio content zaidi. Kwa hiyo kama umeangalia hii aina ya graduation yetu ya leo, Utakuta watoto wetu kwa kiasi kikubwa wamekuwa ni wale ambao walikuwa wana perform zaidi vile vitendo na kuonyesha ule uwezo na uimara wake. Utakuta kama kuna wale vijana MC, utakuta waliosoma wanafanya, yani wanakwenda katika ile misingi ambayo inayotakiwa. Kwa kusema la ukweli, tulichojipanga zaidi ni kutoa elimu ambayo itaendana, itamsaidia mtoto kuanzia hapa alipo na huko mbeleni anakokwenda zaidi.
Siwezi nikasema la kwanza kabisa kuwa wazi kwa watoto wangu, yaani kuwa wazi, kuwashajihisha watoto nao pia kuwa wazi kwangu mimi pia. In case wanapokutana na changamoto yoyote, nachowasihi na kuwashajihisha kulizungumza, yani kuniweka mimi kama ni rafiki yao, sio kuniogopa, kwa sababu tunapotengeneza mazingira mazuri kati ya mzazi na mtoto, basi mtoto pia anakuwa ni muwazi kuzungumza na.